Kumekuwa na ushindani mkubwa sana wa mziki aina ya amapiano, mziki maarufu sana pale nchini South Africa. Unajua kwamba South Africa wanapenda miziki ya midundo. Sasa soko la Tanzania sasa limehamia pale South Africa. Ni vigumu sana South Africa kupigwa ngoma za TZ. Sasa wasanii wa Tanzania wameamua kuondoka katika mitindo ya amapiano. Sasa msanii Diamond Platnumz hivi juzi kati aliweza kuachia kigongo kinaitwa Iyo Waiona. Hiyo ni moja kati ya ngoma ambayo imezidi kufanya vizuri sana katika platform mbalimbali hasa hasa pale YouTube. Sasa kuna dongo ambalo msanii Diamond Platnumz aliweza kulirusha kwa msanii Harmonize. Mara nyingi Diamond Platnumz akiachia kazi na kuweka dongo, basi moja kwa moja anamhusisha msanii Harmonize, kwani Harmonize na hivi juzi kati aliweza kuachia ngoma fulani hivi ya mdundo wa amapiano ambayo tutazungumzia hapo baadaye. Diamond Platnumz aliweza kuposti klipu ya moja kati ya watu kutoka pale South Africa wakicheza ngoma hiyo ya Iyo. Diamond Platnumz aliandika caption inayosemeka hivi: mnapoimbaga hivi vijimbo basi walao jitahidini na wenyewe ziwafikie. Hashtag report with Fasek photo video. Yani ameweza kuwatag hawa vijana. Ni vijana kutoka pale South Africa, wanaonekana kuchachawa na ngoma ya Iyo ya msanii Diamond Platnumz. Tunajua kwamba msanii Diamond Platnumz amezidi kufanya mapinduzi makubwa sana ndani na nje ya Tanzania. Baada ya ngoma yake kufanya poa, aliweza kuandika caption inayosema kwamba ikiwa mnafanya hivyo vijimbo basi jitahidini wenyewe ziweze kuwafikia. Dongo hilo moja kwa moja limeenda kwa msanii Harmonize, kwani hivi juzi kati Harmonize aliweza kuachia ngoma ambayo imezidi kufanya poa sana katika platformu mbalimbali hasa hasa pale YouTube. Ngoma inaitwa Mandakiwe ambayo ni remix, amemshirikisha wasanii kutoka pale South Africa ambaye anaitwa jina la Lumicrazy au Dakie DJ Odiza ameweza kumshirikisha. Hii ni remix, ngoma ambayo imezidi kufanya poa sana sana katika platform ya YouTube. Watu wengi wanasema kwamba ngoma ya Harmonize ni ngoma kubwa ambayo imeweza kuvunja rekodi ya msanii Diamond Platnumz. Sasa jibu la Harmonize ni jibu ambalo watu wengi waliweza kulishangaa kwa kuweka moja ya ngoma ambazo ameshawahi kuzifanya kipindi cha nyuma. Harmonize aliweza kuposti ngoma yake ya Wapo, ngoma ambayo inazungumzia ukweli wa watu ambao washafanikiwa lakini bado wanataka kuwanyonya watu ambao wako chini, ambayo amejifanisha na yeye na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa katika sehemu kubwa sana katika mziki wa Bongo Flava. Harmonize ni kama mtu ambaye anachechemelea mafanikio hayo ya msanii Diamond Platnumz. Baada ya dongo hilo, Harmonize ameamua kuweka caption hiyo bila kuandika chochote kwamba bado inaishi, huku ngoma yake ikizidi kufanya poa sana katika platform mbalimbali hasa hasa pale YouTube. Sasa bifu hizo zimekuwa zikiendelea sana, yani bifu za Diamond Platnumz na bifu za Harmonize zimekuwa zikiendelea sana, na watu wamekuwa wakizushisha sana kwamba watu hao kamwe hawezi kupatana, yani Diamond Platnumz na msanii Harmonize, kwani wote kwa sasa wameachia ngoma ambazo zinazidi kufanya poa sana katika platform ya YouTube, ngoma ambazo zimeachiwa hivi karibuni. Naye msanii Marioo aliweza kuachia ngoma ya Mama Amina, ngoma ambayo amesema kwamba kwa msanii ambaye ameachia ngoma kali ya amapiano basi ni yeye, kwani ngoma yake ilikuwa na mdundo fulani hivi mkali ambao watu wengi waliweza kupenda na kupendwa na watu wengi sana. Sasa kuna mshikaji mmoja hivi ambaye ni mmoja mchambuzi sana katika miziki ambayo inazidi kufanya poa sana hapa Tanzania. Yeye ameweza kusema kwamba kusema kweli katika ngoma ambazo zimetoka, ngoma ambazo zina mdundo wa amapiano, ngoma ambayo imezidi kufanya poa sana ni ngoma ya msanii Harmonize. Kusema kweli, tuseme ukweli, ukiwa unasikiliza ngoma ya msanii Harmonize basi Utapata ladha fulani ya mdundo wa amapiano, mdundo ambao ni vigumu sana kwa wasanii mbalimbali kuweza kupita nao. Kazi ambayo inazidi kupendwa sana na watu wengi katika platform ya Instagram, katika platform ya Spotify, Audiomack, Boomplay, na watu wengi wamekuwa wakimfuatilia sana huyu msanii Harmonize. Sasa hivi majuzi msanii Diamond Platnumz ameweza kuweka caption inayosomeka kwamba ameweza kuweka caption akiwa katika location na video yake ikiwa inaendelea kutarajiwa kutoka hivi karibuni. Kwa hiyo Diamond Platnumz ametangaza hali ya hatari, wakati wote anaweza kuachia ngoma yake ya Amapiano. Mwenyewe anakuambia kwamba tuachie lini, lini iwe vita, tuachie lini kazi ambayo nimeweza kuitoa. Msanii Diamond Platnumz amekuwa akizidi kuchafua mitandao ya kijamii huku akiwa akiweka attention kubwa sana kwa watu ambao waendelea kumfuatilia. Msanii Diamond Platnumz amesema kwamba tuachie lini hii kazi, kwani hii kazi ni bonge la ngoma. Humo ndani tutamwona Diamond Platnumz akicheza miondoko ya Amapiano ambayo ngoma ambazo zimezidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania, ngoma ambazo zina mdundo wa Amapiano. Unadhani kwamba msanii Diamond Platnumz anaweza kuachia ngoma lini? Ninachokuomba uweke drop comment yako chini hapo, ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official na pamoja ni mshabiki wa msanii Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema kwamba ukiwa mkubwa huwezi kushindana sana na baba yako, lakini tumekuwa kwamba tukiona kwamba Harmonize na Diamond Platnumz wanazidi kushambuliana katika mitandao ya kijamii, huku Harmonize akisema kwamba yeye kama yeye basi hawezi kabisa kabisa kushindana na msanii Diamond Platnumz. Diamond Diamond, Harmonize ni Harmonize. Na ukiangalia kwamba kila mmoja ana ladha yake ya mziki. Harmonize ana ladha yake ya mziki na Diamond Platnumz ana ladha yake ya mziki. Wote ni wasanii wakubwa ambao wanazidi kuwakilisha vizuri sana ndani na nje ya Tanzania. Wewe ambaye umekuwa ukifuatilia habari ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii, unatoa asilimia ngapi kwa kile ambacho kinadaiwa kuendelea kati ya msanii Diamond Platnumz na msanii Harmonize? Tunachokuomba drop comment yako chini, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.